Maana ili Azam Complex iendelee kudumu na kudumu. Moja kati ya vitu ambavyo vinapaswa kutunzwa sana ni pamoja na uwanja Azam Complex. Kwa hiyo wahuni wahuni hatutawaachia. Sisi ndio wenye hii nchi na sisi ndio wenye mpira wa hii nchi. Tutasimama kidete kuhakikisha kwamba Azam Complex inasimama na inatenda haki kwa kila mtu. Mwaka huu hatuwaachi. Yaani hili lazima muelewe, kaka wa Yanga. Yaani mwaka huu hatuwaachi. Mlipo tupo.
Bwana Juma.
Bwana Juma, jina zuri mashallah.
Juma Mwamba. Juma Mwamba.
Sijui imekuwaje akawa Yanga.
Staarabu, si unaona ametulia tu muda wote.
Mtu wa maana kabisa, mstaarabu, Kilwa kwa kina Mangungu.
Katulia Aendani na Yanga kabisa.
Mwanao amekutoroka. Hata mtoto wa Nuhu alikataa kupanda safina baba yake. Akaambia mzee, wewe tangulia tu, mimi nitapanda juu ya mlima pale nitakula nchi. Maji akampitia. Ndio Bwana Juma. Unaacha kushangilia timu ya maana Simba Sports Club, unakwenda kushangilia hiyo timu. Na kuna siku atakutuma ukaroge. Asowe mtu wa ndevu zako za maana, uende ukamwage mwage dawa uwanjani. Sababu sasa hivi kila mtu anamshirikisha kwenye uchawi. Juma, kuwa makini,
Juma, acha mwanangu.
usishiriki. Mwaka huu tuko nao bampa kwa bampa. Yaani hapa tupo kwenye break ya FIFA, lakini tuko nao bampa kwa bampa, tuko nao bega kwa bega, tunawamonitor, tunaangalia wanafanya kitu gani. Na kumbuka tuna majasusi wetu ndani ya timu yao, tuna taarifa zao zote, tunajua wamelalaje, wameamkaje, wamekula nini, wanapanga kufanya nini. Na moja siwaambii, wanakopita tunapita, wanakopita Tanzania nzima hii tumeimaliza.
Tunapita.
Tumeanzia Pemba mpaka Mbinga, Songea, kote tumezunguka kutafuta ushindi. Wanakopita tunapita. Ndugu zangu, ni maneno yasiyo mengi sana, niseme tu kwamba tuna furaha sana kwa hiki ambacho kinaendelea. Tunaongoza ligi, hatuna budi kulifurahia hilo, lakini bado kazi haijakwisha. Tunapaswa kuendelea kuongoza zaidi, lakini kuchukua na ubingwa wenyewe. Na kwa aina wapinzani waliopo, ubingwa unawezekana kabisa. Ndugu zanguni, tulikuwa na lengo la kujenga timu, lakini tunaweza kubadilisha malengo na tukachukua ubingwa, kwa sababu hakuna wa kutuzuia. Waliokuwa wanamtegemea kuwasaidia katika mechi zao ameshtakiwa kwenye kamati huko, mpaka hukumu yake itakapotoka tutakuwa tumeshawafanya vibaya sana. Ndugu zanguni, taarifa fupi kuhusiana na timu. Kikosi kwa sasa kiko mapumziko, mapumziko ya siku 4. Baada hapo, wiki ijayo tutarejea rasmi katika uwanja wa mazoezi kuanza kujiandaa na mazoezi kuelekea katika mechi yetu ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Bravos. Tunategemea kuanza kampeni yetu rasmi kwa maana kispika kuanzia tarehe 20 ya mwezi wa 11, ambapo tutazunguka katika mitaa mbalimbali kufanya hamasa na kuwahamasisha wanasimba kuja uwanjani siku hiyo. Na tukiliangalia kombe la shirikisho, tuna uwezo wa kufanya vizuri vile vile msimu huu. Kwa hiyo hatuna budi wanasimba tarehe 27 wanasimba kujitokeza kwa wingi uwanjani kwenda kuishangilia timu yetu kwenye kombe la shirikisho. Tunachokitaka, mechi zetu za kombe la shirikisho ziwe zinajaza watu wengi zaidi ama zinaingiza watu wengi zaidi kuliko mechi zote za kombe la shirikisho barani Afrika. Na hilo kwa Simba Sports Club linawezekana.
Kwa ni waombe wazee wa station.
Naam, tupo.
Tarehe 27 wana stesheni wote tukutane Benjamin Mkapa. Madereva wote wa madaladala wa hapa stesheni, tarehe 27 ni nusu siku. Ukimaliza ikifika saa 9 saa 8 njoo Benjamin Mkapa. Hauwezi kufilisika kwa kutofanya kazi siku moja ama nusu siku, au kushiba nini unasema, au kushiba wali mzima unashiba makoko. Tarehe 28 utaamkia kwenye kazi, maisha yataendelea. Kwa hiyo kuanzia sasa, wana Simba, katika akili yetu tujiandae na mechi ya tarehe 27, na hii ni mechi ya kuzama katika machimbo mengi mengi, machimbo mbalimbali ya kutafuta ushindi. Kwa hiyo kuanzia sasa tusisubiri dakika za mwisho ndo tuanze mipango. Harakati zianze sasa, mipango ianze sasa kuhakikisha kwamba tunapata ushindi tarehe 27. Ni mechi ya kwanza, tunapaswa kuanza vizuri kwa kuchukua alama tatu. Tuanze mapambano, tuhakikishe kwamba tunamfanya vibaya mpinzani wetu kutoka Angola. Maandalizi yaanze, mapambano yaanze. Lakini pambano kubwa zaidi ni wanasimba kuja uwanjani siku hiyo.
Hakuna mushkeli, hakuna mushkeli.
Lakini sio tu kuja uwanjani, ni kuja uwanjani na jezi. Na kwenye michuano ya kimataifa sare yetu huwa ni jezi nyekundu. Kwa kila mwana Simba ahakikishe ana jezi yake nyekundu. Tutatoa jezi rasmi za kwenye michuano ya kimataifa, kwa hiyo muda ukifika zitaanza kuuzwa. Lakini hakikisha jezi hizi za ligi mwana Simba unakuwa nazo. Na mzabuni wetu Sunderland the only one amepunguza bei kutoka 45,000 mpaka shilingi 30,000. Hakikisha mwana Simba una jezi yako ya kwenda kumnyolea mpinzani wetu tarehe 27. Sanda tunayo, tunasubiri kumkafini mtu twende tukamziki.
Hakuna mushkeli.
Ndugu zanguni, kijana wetu Yusuf Kagoma bado anaendelea na matibabu, lakini wiki mbili hizi za mapumziko atakuwa ameshapona, na hivyo tarehe 27 atakuwa sehemu ya kikosi cha kuipigania Simba Sports Club. Kijana wetu Abdulrazak Hamza yeye ameshapona na ameitwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania, anakwenda kuipigania nchi. Maswali ni mengi kuhusiana na Elie Mpanzu ama Elie Mpanzu. Mpanzu ataanza kuitumikia Simba rasmi kuanzia tarehe 15 ya mwezi wa 12. Kwa maana dirisha dogo la usajili likifunguliwa ndipo Mpanzu ataanza kuitumikia Simba. Kwa hiyo mechi yoyote ya kuanzia tarehe 12, ya kuanzia tarehe 15 ya mwezi wa 12, Mpanzu ataanza rasmi kuvaa jezi ya Simba na kuitumikia Simba Sports Club. Kwa sasa anaendelea na mazoezi na wenzie, tuko naye kambini tangu mwezi wa 9 na mambo yanakwenda vizuri kwa upande wake. Kwetu sisi ni faida kubwa na hana mpango wa kuongeza.
Halina mushkeli bwana.
Tanyoa ndevu mwaka huu. Hana mpango wa kuongeza. Amechoka sindano, amechoka kuchoma sindano kila siku kama anazuia mimba. Sasa tunamwangalia kiwango chake, kama kitaturidhisha tutahangaika naye, lakini kama ataendelea na mwendo wake anaoendelea nao hivi sasa tutawaachia.
Kama tulivyowaachia chama. Leo tunatajiana majina live, hakuna kutumia kodi. Kama tulivyowaachia ukoko sisi baada ya kumaliza kula wali, tutawaachia na yeye. Ni kama ilivyokuwa kwa Aziz Ki, mkataba wake ulisha na tulikuwa na uwezo wa kumchukua. Ndio nakwambia leo tulikuwa na uwezo wa kumchukua Aziz Ki msimu huu, lakini tukafanya tathmini ya kiwango chake. Tafsiri yake ni kwamba kama tungekuwa na Aziz Ki msimu huu angekuwa anafanya kama yale aliyoyafanya Azam Complex juzi. Mwana Simba gani angeridhika na kiwango kile? Kwa sisi tulishaona kiwango chake kitakuwaje, ndio maana tukawaambia bakini naye, na kama haitoshi tukampa. Ubaya ubwela hamuuelewi. Mngeujua japo robo ya ubaya ubwela, nyi mngeama hii nchi. Ndugu zanguni, huu ni mwaka wa raha Simba Sports Club, na kwa wenzetu huu ni mwaka wa shida. Sasa tunao watu wengi hapa na wenyewe tuwape nafasi ya kutia maneno japo kwa dakika mbili mbili. Baada hapo tuwe tumemaliza siku, au sio bwana? Tuanze na mwenyekiti hapa,